Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga atafuatiwa na Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib. Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia wizara hii. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini kipekee kabisa nimpongeze mkurugenzi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kwa kweli mkurugenzi huyu amekuwa ni mtu anayetoa ushirikiano sana pale unapokuwa unafuatilia masuala ya wanawake, watoto na watu wenye mahitaji maalum. Ni mtu anapokea simu, anajibu message na bado anafuatilia kama umefanikiwa swala lako. Kwa hiyo ninampongeza sana kwa hilo. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwanzilishi wa majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Leo hii nitazungumzia kuhusu majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais mwaka 2016 alianzisha majukwaa haya ambapo mwaka 2022 yaliratibiwa rasmi. Na lengo kubwa la majukwaa haya yalikuwa ni kuwakutanisha wanawake pamoja, kujadili masuala ya kiuchumi, masuala ya masoko, masuala ya fursa mbalimbali zinazowazunguka kwenye makazi yao, lakini kubwa zaidi kujadili changamoto zao mbalimbali katika shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Na Mheshimiwa Rais ambaye ni muasisi wa majukwaa haya aliziona changamoto za kina mama wajasiriamali wa taifa hili ambazo ni mitaji midogo isiyotosheleza, nyenzo duni, ujuzi mdogo, fursa za masoko, mila kandamizi na kukosa dhamana za kuweza kupata mikopo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wizara hii imekuwa ikifanya vizuri na tumemsikia Mheshimiwa Waziri hapa ameeleza vizuri sana kuhusu majukwaa. Lakini tuiombe wizara elimu kwenye majukwaa haya kama ambavyo mwongozo wa uanzishaji majukwaa haya unavyosema, isishuke tu kwenye ngazi ya viongozi wa mkoa wa majukwaa, iende mpaka ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na mitaa. Kule ndiko kwenye wanawake wajasiriamali wengi, na wanawake wengi bado hawana uelewa wa mwongozo huu. Kwa hiyo niiombe wizara ifanye utaratibu mwongozo huu wafikie mpaka wanawake wote kule chini. Nimejaribu kushiriki majukwaa machache ya wanawake kule chini, wengi wao wamehamasika sana. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, vikundi vilivyo chini ya majukwaa ni vikundi 18,240. Ni vikundi vingi sana na ni mwamko kwa wanawake wa Dar es Salaam kuhusu majukwaa haya. Lakini wanawake wengi bado hawajajua lengo mahususi ya haya majukwaa. Wengi wao wamejiunga humu wakiwa tayari wanasubiri fursa za mikopo. Lakini lengo mahususi ni kutoa elimu kwa wanawake wa majukwaa haya. Hivyo niiombe wizara ihakikishe kweli majukwaa haya yakafanya vizuri kama ambavyo muasisi wetu ametamani kuona anainua uchumi wa wanawake wa Tanzania kupitia majukwaa haya. Mheshimiwa Spika, lakini tumeona majukwaa haya yako ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, kata na vijiji. Tuiombe wizara ishirikiane na Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji kuhakikisha majukwaa haya yanakuwa yenye tija na yanamsaidia kweli mwanamke wa Tanzania kwa kuratibu utoaji wa mafunzo, kuratibu upatikanaji wa mitaji, kuwaunganisha na fursa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutafuta wadau watakaowasaidia mitaji, maana kiu kubwa ya wanawake kwenye masuala ya ujasiriamali ni mitaji. Lakini Mheshimiwa Spika, niiombe zaidi wizara ihakikishe kwenye mwongozo huu wa uandaaji wa majukwaa na kuwasaidia kina mama hawa wajasiriamali, ihakikishe na kwenda kugusa vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanamke wa Kitanzania ambaye ni mjasiriamali. Vitu hivi ni elimu, mitaji na fursa. Mjasiriamali yeyote ukimgusa kwenye hivi vitu vitatu unakuwa umemkomboa. Kumpa mtaji peke yake bila elimu wala kuzitambua fursa bado haisaidii. Kwa hiyo niiombe wizara ihakikishe pia inapoenda kutoa elimu kwa hawa waratibu, ihakikishe inafika ngazi ya kata, lakini huko kwenye kata ihakikishe madiwani wa viti maalum wanahusishwa. Sababu kwenye majimbo yetu tuna madiwani wa viti maalum. Madiwani hawa wanasaidia vikundi vingi sana vya kina mama kutoa elimu mbalimbali, lakini pia kuwasimamia kwenye mikopo. Kwa hiyo hata wao wanatakiwa wajue lengo la majukwaa haya ili yakafanya vizuri. Hatutamani tena kuona majukwaa haya yameanza alafu yanakufa, hayaleti tija kwa mwanamke wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunaiomba wizara ijitahidi pia kutoa uelewa hata kwa waheshimiwa wabunge wanawake, kuhamasisha katika kujua huu mwongozo wa majukwaa, sababu waheshimiwa pia ni wakina mama ambao wanasimamia wakina mama huko chini. Mwongozo unaeleza vizuri kabisa, wizara imeshautoa.
Ugawanywe kwa waheshimiwa wabunge, hakikishe hata kwenye majimbo yao na mikoa huko uwafikie wakina mama wapate uelewa wa kutosha. Mheshimiwa Spika, lakini pia niwaombe mabibi maendeleo wote na waratibu wote wa majukwaa wawasimamie wakina mama ipasavyo kwenye vikao vyao wanapokuwa wanajadili mambo mbalimbali na mafunzo, wahakikishe wanaunganisha na wadau mbalimbali washiriki kwenye vikao vyao. Kuna wadau kama SIDO, TBS, taasisi za kifedha, BRELA, maafisa biashara wa halmashauri, lakini na wataalamu wa masoko. Wasijadili fursa hizi wao peke yao, waletewe na watu wataalamu wa haya masuala. Naamini kabisa kwa kufanya hivi hata mikopo ya halmashauri ambayo sasa hivi serikali imeenda kujipanga vizuri ili kuhamasisha hii mikopo iweze kutoka kwa tija, lakini itakaporudi tunataka kuona watakaonufaika wa kwenye majukwaa nao wawe mmojawapo, sababu kwa muundo huu wa majukwaa na kwa tija ya majukwaa haya, kama kweli wakina mama hawa wataenda kunufaika na majukwaa kwa kupata hizi elimu, na uhakika kabisa mikopo ya halmashauri itakayoanza kutoka itakwenda kuwa na tija na itawasaidia sana wanawake wajasiriamali wa taifa hili. Lakini pia itakwenda kuwasaidia kuwaondoa kwenye masuala manne ambayo yanawaumiza wakina mama. Tumeona mikopo ya halmashauri ilikuwa hairudi, lakini kama majukwaa haya tangu mwaka 2022 yaliporatibiwa yangekwenda kufanya kazi nzuri na kuelimisha kina mama hawa, wanufaika wa mikopo wangeweza kurudisha ile mikopo. Haiwezekani unamkopa mtu bado hujampa elimu. Mtu anapata fedha kwanza ndo anaanza kuwaza kitu cha kufanya. Lakini kwa lengo la majukwaa haya tutaiona halmashauri inakwenda kufanya vizuri kwenye mikopo, sababu wanufaika watakuwa wameshapata fursa za kufahamu ujasiriamali na mambo mbalimbali kupitia majukwaa yetu. Lakini pia majukwaa haya yakifanya vizuri, Mheshimiwa Spika, yatakwenda kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, sababu mama anaenda kujifunza kwenye majukwaa, anayependa kupata pale ujuzi utamsaidia hata yeye katika shughuli zake yeye mtu mmoja mmoja. Lakini pia tutakwenda kushuhudia viwanda vidogo vidogo vya wakina mama wajasiriamali kwenye taifa hili, kama tutashirikisha wadau mbalimbali katika kuwainua kina mama. Na pia tutakwenda kuwakomboa kina mama na mikopo umiza. Tumeona mikopo ya halmashauri ilikuwa haitoshi, wahitaji ni wengi, vikundi ni vingi. Kwa hiyo mtu anakuwa anatamani kufanya biashara, anakwenda kukopa, lakini hajui ile riba itamuumiza kiasi gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naiomba sana wizara izingatie kwenye haya mambo manne ambayo itakwenda kuwasaidia kina mama kupitia majukwaa haya. Mheshimiwa Spika, mwisho niombe serikali.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib atafuatiwa na Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka.